Nihakikishe maandalizi yanakuwa mazuri kwenye mapokezi. Nimetekeleza maelekezo yako, naomba usinitumbue. Tumekuja kuwapokea kwa sababu tuna furaha, tulikuwa tumevunjika moyo, lakini juzi mmeondoa unyonge wetu wote. Watanzania wote popote walipo wana furaha kubwa. Sasa mimi sitaki nizungumze maneno mengi leo. Nataka nifanye kazi ambayo kwanza Mheshimiwa Rais ni ahadi yake kwa wachezaji. Kwenye mashindano haya ndugu zangu, ahadi ya Mheshimiwa Rais kama ambavyo alitangaza Mheshimiwa Naibu Waziri ni shilingi milioni 500 timu ikifuzu kwenda AFCON, si ndio hivyo?
Ndio.
Na kwenye qualifiers huku tulisema hakutakuwa na goli la mama, lakini jamani, raha za juzi hivi unaachaje? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaamua kutoa fedha. Mheshimiwa Rais aliandaa shilingi milioni 10 kwa ajili ya leo. Sasa bosi wangu alipofika hapa kanisuta, kaniambia katibu mkuu, lazima hii hela iongezeke. Sasa bahati mbaya hatuwezi kumwelekeza Mheshimiwa Rais, lakini tuwaambie Taifa Stars leo mtapokea milioni 10, milioni 10 nyingine itakuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nimetekeleza maelekezo yako na mengine mengi ambayo unayo utazungumza wewe. Mimi naomba nikukabidhi ile milioni 10 ambayo Mheshimiwa Rais kanituma nikukabidhi, uwapatie timu ya Taifa Stars, na maneno mengine utayazungumza wewe. Mikono yangu ni salama, sina udokozi. Hizi hapa ni milioni 10, Mheshimiwa Naibu Waziri. Kikombe cha kutumbuliwa kwangu kiniepuke. Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Sawa. Ni salama. Jamhuri Samia Suluhu Hassan hoye! Tanzania hoye! Taifa Stars hoye! Ndugu zangu, mimi yote ambayo nilikuwa nataka kuyasema nilishayasema kwa siku kadhaa hizi, karibia wiki niko na hii timu na tumekuwa tunaongea na wenzangu, benchi la ufundi, wachezaji na viongozi wa shirikisho, na nishukuru yale ambayo tulikuwa tumekwenda kuyafanya kwa wiki nzima hii yamefanikiwa. Hongera sana kwa Taifa Stars. Mimi nilikuwa na furaha na nafikiri kuna watu walikuwa wananiandikia, bwana, mtu kakosa goli umetaka kung'ata meno kama unataka kujiua hapo. Lakini ni mpira ulikuwa simu alivyonipigia Mudathir ilibidi nipokee tu. Kwa hiyo bana, sisi tunachoomba kwenu ni support. Kuna wakati mwingine tutashindwa kupata matokeo, lakini hii ni timu yetu na ndo kama umezaliwa na mkono wako, hata ukichafuka huukati. Siku tukishindwa kupata matokeo, hii timu ni yetu. Siku tukiweza kufanya matokeo, hii timu ni yetu. Sawa sawa jamani.
Na hii timu haitafanikiwa kama nyinyi hamuiungi mkono. Ndugu zangu waandishi wa habari, wapenzi na washabiki wa mpira wa miguu Tanzania, mnatakiwa kuiunga mkono Taifa Stars wakati wote kwenye maisha yenu, ipate matokeo ama isipate matokeo. Na hili Mheshimiwa Rais analifanya kwa vitendo kabisa. Kwa hiyo anakuwa supporter number one wa Taifa Stars, kwa sababu yeye ikipata matokeo ataipongeza na ataipongeza mpaka kwa vitendo kabisa, na isipopata matokeo bado atatupa pole kwamba jamani, leo hamkushinda, lakini twendeni, kuna mechi nyingine zinakuja. Sawa sawa jamani, hiyo ndo attitude ambayo wote tunatakiwa kuwa nayo. Sio timu ikikosa matokeo basi kelele mtindo mmoja utasema sijui tumefanya nini. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuisupport timu hii, na timu hii ni ya kwenu na haiendi mahali. Mnataka ni ya kwenu, hamtaki ni ya kwenu. Kwa hiyo hamna la kufanya zaidi ya kuisupport. Hii hela nampa nani? Faisal anaweza akanyosha mkono haraka haraka kuongea hataki, hela anataka kupokea.
Yuko yuko hapo na Faisal.
Himidi yuko hapa eh? Haya.
Lakini ngoja wazungumze kwanza, tuwasikize Himidi, Faisal na mwalimu.
Ah, sawa.